Loué et remercié soit le Seigneur pour tous ces cantiques précieux,
Bwana asifiwe na shukuriwe kwa ajili ya nyimbo hizi za damani,
que nous puissions l'adorer ce soir encore, mais aussi écouter ensemble sa parole.
na kwamba tunaweza kumwabudu tena jioni hii na kuweza kusikia sisi sote pamoja neno lake.
Nous savons que ce monde n'est pas notre patrie, mais que nous cherchons celui à venir.
Tunajua ya kwamba dunia hii si nchi yetu, lakini tunatafuta ile inayokuja.
Nous cherchons ce que Dieu
Tunatafuta yale ambayo Mungu aliyoahidi na tunaingoja kama vile Abrahamu alivyofanya, nasi pia tunangoja.
et nous l'attendons comme Abraham l'a fait. Nous aussi, nous attendons. Et nous savons que les jours passent
Na tunajua ya kwamba siku zinapita haraka
et que bientôt nous serons auprès de lui.
na kwamba hapa karibu tutakuwa huko karibu naye.
Ça, c'est notre foi et notre assurance et notre confiance dans le Dieu.
Hiyo ndiyo imani yetu na ujasiri wetu na uaminifu wetu ndani ya Mungu aliye hai.
Ici, dans le prophète Ézéchiel, il est écrit au chapitre 16
Hapa ndani ya nabii Ezekieli inaandikwa kwenye sura 16
du verset 59.
kwanza kwa mstari wa 59.
Ézéchiel 16, verset 59, ici c'est Dieu qui parle à son peuple.
Ezekieli 16 mstari wa 59. Hapa ni Mungu anayezungumzia taifa lake.
Car il parle Dieu le Seigneur. Oui, je te traiterai comme tu l'as fait.
Maana Bwana Mungu anasema hivi: nitakutendea kama wewe ulivyotenda,
Tu as violé le serment,
uliyedharau kiapo ukivunja agano.
pan l'alliance. Verset 60, mais je me souviendrai de mon alliance
Mstari wa 60. Hata hivi nitakumbuka agano langu nawe
que j'ai conclue toi au jour de ta jeunesse,
kwa siku ya ujana wako,
et j'établirai avec toi une alliance éternelle.
nami nitaweka imara agano la milele pamoja nawe.
Oui, c'est quelque chose de merveilleux.
Ndiyo, hii ni kitu fulani cha ajabu.
Nous l'avons chanté et nous pouvons le lire.
Tumeyaimba na tunaweza kuyasoma yale ambayo Mungu anayoahidi, yeye anaishika vizuri vizuri.
Ce que Dieu promet, il tient ses alliés. Lorsqu'il conclut une alliance, il veut aussi la respecter.
Wakati anapofanya agano, naye anaiheshimu.
En tant qu'être humain, nous pouvons échouer.
Sisi kama vile wanadamu tunaweza kushindwa,
Et peut-être le peuple d'Israël a pu échouer.
na akose taifa la Israeli nalo liweza kushindwa, lakini
Mais c'est lui qui n'échoue pas.
ni yeye asiyeshindwa.
Au verset 60, mais je me souviendrai de mon alliance
Kwenye mstari wa 16, hata hivi nitakumbuka agano langu nawe kwa siku za ujana wako,
avec toi au jour de ta jeunesse. Et j'établirai avec toi une alliance.
nami nitaweka imara agano la milele pamoja nawe.
Et cela, nous le croyons de tout notre cœur, ce que Dieu a commencé, il l'exécute.
Na hiyo tunaiamini kwa moyo wetu wote, yale ambayo Mungu aliyoanza yeye anaitimiza,
Et l'alliance qu'il a conclue, il la garde.
na agano alilofanya analilinda.
Peut-être, comme je l'ai déjà dit, est-ce impossible, ce qui est impossible pour les hommes
Na akose kama vile nilivyokwisha kusema, yale asiyowezekana kwa wanadamu inawezekana kwa Mungu.
est possible à Dieu. Pour Dieu, toutes choses sont possibles.
Kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Hapa ndani ya Zaburi 105 huyu mwimba Zaburi anasema tangu mbele hapo ndani ya Zaburi 105 akose kwanza kwa mstari wa 5, wa 8, samahani.
Ce psalmiste dit déjà, le psaume 105 peut-être, au verset 8. Il dit, psaume 105, verset 8, il se souvient
Zaburi 105 mstari wa 8.
de la parole ordonnée pour 1000 générations.
Amekumbuka agano lake milele, neno aliloamuru vizazi elfu.
Verset 9, qu'il a conclu avec Abraham, l'alliance qu'il a conclue avec Abraham, et du serment qu'il a fait à Isaac, verset 10, qu'il a conclu comme statut pour Israël, une alliance comme alliance éternelle.
Mstari wa 9. Agano alilofanya na Abrahamu na kiapo chake kwa Isaka. Na kiapo chake kwa Isaka. Mstari wa 10. Alichosimamisha kwa Yakobo kuwa amri, kwa Israeli kuwa agano la milele.
Verset 11, lorsqu'il dit, je te donnerai Canaan, le pays que je vous ai signé en héritage.
Mstari wa 11 akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanana kuwa sehemu ya urithi wenu.
Ce sont là de glorieuses paroles de Dieu.
Haya ni maneno ya utukufu ya Mungu.
Nous savons que ce psalmiste aussi le dit ici,
Na tunajua huyu mwimba Zaburi naye anasema hapa,
que ce que Dieu promet,
alikuwa akijua ya kwamba yale ambayo Mungu anayoahidi yeye anaitimiza, na anasema ya kwamba anakumbuka agano lake milele.
il le Il dit qu'il se souvient de son alliance pour toujours. Nous voyons que des milliers d'années ont peut-être écoulé, il se souvient quand même de l'alliance des paroles qu'il a prononcées.
Na tunaona ya kwamba miaka maelfu akose yaliweza kupita, lakini alikuwa akikumbuka siku zote agano lake, maneno aliyokuwa ameyatamka.
Et nous voyons de nos jours comment ces paroles s'accomplissent.
Na tunaona katika siku zetu namna gani maneno hayo yalinatimilika.
Quand nous regardons le peuple d'Israël et que nous voyons ce que Dieu a
Wakati tunapoona taifa la Israeli na tunaona yale ambayo Mungu aliyoahidi
Et qu'il les ramène sur leur terre, nous voyons que cela doit arriver.
na kwamba anawarudisha katika nchi yao. Tunaona ya kwamba hayo yanapaswa kufika, ijapokuwa kupingana na waadui wote, lakini hayo yanapaswa kufanyika kwa maana Mungu mweza yote alikuwa ameyasema.
Malgré toute la résistance des ennemis, cela doit se faire parce que le Dieu Tout-Puissant l'a dit. Frères et sœurs, il en va de même pour nous.
Ndugu na dada, na iko hivyo hivyo pamoja nasi.
Personne ne peut changer ce fait.
Hakuna mtu anayeweza kugeuza mpango yake.
Que Dieu a promis à son église épouse et ce qu'il a prévu pour elle, il le lui fera parvenir.
Yale ambayo Mungu aliyoahidi kwa kanisa lake bibi harusi, yale aliyotayarisha kwa ajili ya kanisa hilo, yeye atayawafikishia, na hakuna mtu anayeweza na atakayeweza kuizuiza.
Et personne ne peut et ne pourra l'empêcher. Même si des ennemis se lèvent et
Hata kama maadui wanaweza kusimama na kupingana, lakini yale ambayo Mungu aliyoahidi yeye ataitoa.
s'opposent, mais ce que Dieu a promis, il le donnera. Ce que Dieu a promis, comme l'auteur de chanson, cela demeure.
Yale ambayo Mungu aliyoahidi, kama vile mwimba nyimbo anayaimba, yale yanadumu.
Et même si le ciel et la terre passent, Dieu tient sa parole.
Hata kama mbingu na dunia vinapita, lakini Mungu anashika neno lake, Mungu analitimiza.
Dieu l'exécute. Peut-être même parfois différemment de ce que nous représentons, de ce que nous voudrions peut-être voir.
Akose tena mara nyingi kwa namna tofauti ambayo tunayoweza kuwazia au tofauti na yale tunayoweza kutamani kuona, lakini yeye yote yanamfikia.
Il vient croit. Il respectera son alliance, il gardera sa fidélité.
Yeye ataheshimu agano lake na atatimiza au atalinda uaminifu wake.
Il est également important que nous lui restions fidèles, que nous nous accrochions aux paroles qu'il a prononcées, à l'alliance, que nous ne la rompions pas, mais que nous sachions que ce n'est pas un homme qui a parlé, mais le Dieu Tout-Puissant,
Sasa ni lazima sana tuweze kubaki kuwa waaminifu kwake, ili tuweze kushikamana kwa maneno ambayo aliyoyatamka, kwa agano, ili tusiweze kulivunja na tuweze kujua ya kwamba si mtu aliyezungumza, lakini ni Mungu mweza yote,
même de nos jours.
pia katika siku zetu.
Et pour cela, je pense que nous sommes très reconnaissants et très heureux et que nos cœurs soient unis, même si parfois nous n'avons peut-être pas envie de nous réjouir, mais de l'autre côté, lorsque nous voyons ce que Dieu a dit, nous pouvons nous réjouir intérieurement
Na kwa ajili ya hiyo ninawaza ya kwamba tunashukuru sana na tunafurahi sana na kwamba mioyo yetu inaungana pamoja, hata kama hatuwezi hata kuwa na hitaji ya kuweza kufurahi, lakini kwa upande mwingine, wakati tunapoona yale ambayo Mungu aliyosema, tunaweza kufurahi kwa ndani
et apporter l'honneur, l'adoration et la louange à Dieu.
na kuweza kuleta heshima na mabudu na sifa kwa Mungu.
Et c'est pour cela que nous sommes à nouveau réunis ici ce soir.
Na ni kwa sababu ya hiyo ndio tunakusanyika tena hapa jioni hii.
Je crois qu'il nous bénira en de sa grâce.
Naamini ya kwamba atatubariki kwa wingi wa neema yake.
Levons-nous maintenant pour une prière commune.
Tusimame sasa kwa ajili ya ombi la pamoja.
Dieu fidèle, nous te remercions de tout cœur
Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa moyo wote
pour ce jour, pour cette heure, pour ces moments.
kwa ajili ya siku hii, kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya wakati huu.
Nous te remercions, Seigneur, car non seulement tu as conclu l'alliance avec ton peuple Israël, mais tu as aussi établi une alliance éternelle avec nous en jour.
Tunakushukuru Bwana, kwa maana sio tu kwamba ulitimiza agano pamoja na taifa lako la Israeli, lakini pia uliweka agano lako la milele pamoja nasi katika siku hizi.
Et tu te souviens de ton alliance, tu ne la rendras pas.
Nawe unakumbuka agano lako, hauwezi kulifanya kuwa bure.
Non, Seigneur, ce que tu as dit une fois, tu le maintiendras.
Hapana Bwana, yale uliyosema mara moja utalishika.
La parole promise, tu l'accomplis, ô Seigneur, et pour cela nous t'adorons et louons ton nom glorieux.
Neno uliloahidi wewe unalitimiza, o Bwana. Na kwa ajili ya hiyo tunakuabudu na tunasifu jina lako la utukufu.
Nous te remercions, Seigneur, de nous permettre d'être à nouveau ici ce soir pour louer ton nom glorieux.
Bwana, tunakusifu kwa maana unaturuhusu kuweza kuwa tena hapa jioni hii kwa ajili ya kusifu jina lako la utukufu.
Seigneur, tu es notre Dieu.
Bwana, wewe ni Mungu wetu.
Oui, Seigneur, jugements s'étendent terre.
Ndiyo Bwana, hukumu zako zinazunguka katika dunia yote nzima, lakini neema yako iko juu ya taifa lako.
Mais Seigneur, ta grâce est sur ton peuple. Nous louons ton nom glorieux.
Tunasifu jina lako la utukufu, tunakuabudu,
Nous t'adorons. Nous te rendons gloire à toi seul, car tu es le Dieu.
tunakupatia utukufu wewe peke yake, kwa maana ni wewe ndiye Mungu wetu, ndiye wewe ndiye Mungu uliye Mungu wa taifa lako.
Oui, tu es le Dieu de ton peuple d'Israël.
O Mungu, uliwaita Bwana katika nchi yao, na wewe unaweka mikono yako juu yao, na utakuwa pamoja nao na utakuwa pamoja nasi Bwana.
Tu les as rappelés, Seigneur, dans leur patrie. Et tu tiens tes mains sur eux, ô Seigneur, et tu seras avec eux, tu seras avec nous, ô Seigneur. Nous te rendons grâce, nous rendons grâce à ton nom merveilleux et glorieux.
Tunakupatia sifa na tunasifu jina lako la ajabu na utukufu.
Nous ne voulons pas nous glorifier, mais nous glorifions
Hatutaki Bwana kuweza kujisifu, lakini tunakutukuza neema yako na uaminifu wako.
ta grâce et ta fidélité. Nous te remercions du fond de notre cœur, de nos cœurs, pour ta parole et pour la que tu as conclue en ce jour avec ton peuple.
Tunakushukuru Bwana kutoka kilindi cha mioyo yetu, kwa mioyo yetu pia, kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya agano uliyotimiza pamoja nasi katika siku zetu pamoja na taifa lako.
Honneur, louange, gloire et adoration soient à toi. Nous te prions de bénir que par
Heshima, sifa, utukufu na maabudu kwa jina lako.
Bwana, tunakuomba uweze kubariki wale wote ambao hukuweza kuwa hapa jioni hii. Bariki taifa lako lote mahali pote, mahali pote wanaweza kuwa wakisambazwa, lakini unajua mioyo yao,
Mais tu connais leur cœur, car tu es un Dieu qui scrute
kwa maana wewe ni Mungu Bwana ambaye unayechunguza dunia yote nzima na unayechunguza mioyo yote Bwana.
aussi nos
Bwana, pia unajua mioyo yetu tena jioni hii, na tunakuabudu na tunakushukuru kutoka vilindi vya mioyo yetu.
adorons du fond de notre cœur.
Haleluya!
Reçois la gloire, reçois la louange et l'adoration au nom de Jésus.
Pokea utukufu, pokea sifa na maabudu katika jina la Yesu, amina.
Amen. Nous aurions pu continuer à chanter
Tungeliendelea kuimba
en toute confiance, jeunesse.
katika uaminifu wote.
Dieu et je regardais devant moi si quelqu'un était déjà parti.
Sikuweza kujizuiza kufumba macho na kuweza kuangalia mbele yangu ili niweze kuona kama kuna mtu aliyeweza kuenda, lakini hiyo inatufurahisha sana, inafurahisha sana kuweza kuimbia Bwana, kuweza kuimba kweli kweli kutoka vilindi vya mioyo,
Mais cela fait tellement de bien. Cela fait du bien de chanter au Seigneur. De chanter vraiment du fond, en s'imprégnant
tukishikwa
et en pensant à ce qu'il a fait par pour nous tous.
na tukiwazia kuhusu yale aliyofanya kwa neema kwa ajili ya sisi sote.
En vérité, Dieu a fait de grandes choses.
Kweli kweli Mungu alifanya mambo mengi.
J'ai aussi lu dans ce cantique que nous n'avons pas chanté,
Niliweza kusoma pia katika nyimbo hii ambayo hatukuweza kuimba, niliweza kuisoma ndani na nikaona ikiandikwa kwamba utashinda katika hali ya ushindi, utashinda kwa namna ya utukufu na ya ushindi.
et il est dit, tu triompheras victorieusement, même si la bataille est encore si ardente, ne pas perdre
Hata kama vita inaweza kuwa kali, lakini inaomba kutopoteza imani na tusiweze kuangalia nguvu za adui.
de ne pas regarder la puissance de l'ennemi. Il suffit de regarder
Inatosha kuweza kuangalia msalaba, kuweza kuweka macho yako kwenye msalaba, mahali ushindi imekwisha kuchukuliwa tangu muda mrefu, mahali ambapo wadui waliweza kukimbia na nguvu za giza zikapotea.
la croix, de fixer le regard à la croix, là où la victoire est depuis longtemps, là où les ennemis ont la puissance ténébreuse est atténuée. Je veux avancer victorieusement,
Ninataka niweze kusonga kwa ushindi, hata kama moyo wangu iliyoweza kuumizwa, hata kama ninaweza kuanguka na kama naweza kuteleza, hata kama ninaweza kuumizwa kwa ndani.
même si mon cœur est blessé, même si je tombe et si je même si je souffre au fond de moi. Pourtant,
Nijapokuwa
il faut toujours dire victorieux sur la voie de la victoire.
inaomba kuweza kusema siku zote ya kwamba mshindi juu ya njia ya ushindi, na hakuna kitu kinaweza kunitosha kwa Yesu.
M'arracher en avant, vers le haut, vers le ciel.
Nikisonga mbele, nikipanda juu mpaka mbinguni.
Les compositeurs de cantiques ont aussi pensé à
Waanzilishi wa nyimbo waliweza kuwazia pia mambo fulani wakati walipokuwa wakiandika nyimbo zao.
leur cantique. Alors ne vous laissez pas, ne vous lassez pas dans la lutte.
Na sasa musijiache, musilegee katika vita au katika kupigana.
Continuez à lire le cantique. Je reste sur la foi.
Anaendelea na nyimbo na kusoma ya kwamba ninabaki kwenye msalaba katika imani na siogopi, hata kama kifo kinaweza kuja, hata kama inaweza kuja, lakini siwezi kupotea.
Je ne crains pas l'ombre de la mort, même si tout. Victorieux, je vois la couronne de la victoire briller là-haut, impérissable, c'est
Mshindi, naona taji ya ushindi iking'aa huko juu katika mahali pa mbingu iliyotolewa
offerte par le Fils de Dieu.
na mwana wa Mungu.
C'est le but
Hiyo ndiyo lengo ya mwisho ya imani yetu,
de notre foi. Contempler la gloire de Dieu.
kuona utukufu wa Mungu.
Et si en plus nous portons en nous la certitude,
Na kama tena tunaweza kuchukua ndani mwetu uhakika,
tout en sachant en fait que nous y serons, alors nous pouvons dire avec assurance,
tukijua ya kwamba tutakuwa huko. Sasa tunaweza kusema kwa uaminifu,
qu'est-ce qui peut nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre
ni kitu gani kinaweza kututenganisha upendo wa Mungu iliyoonekana ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu?
Absolument rien et personne.
Hakuna kitu na hakuna mtu,
Car la décision de Dieu
kwa maana maamuzi ya Mungu
est valable pour toute l'éternité.
inasimama imara milele na milele yote.
Celle-ci nous est tombée dessus de la manière la plus
Na hii ilianguka juu yetu kwa namna iliyo ya upole sana.
Nous avons entendu une parole merveilleuse dans Ézéchiel 16.
Tuliweza kusikia neno lililo la utukufu sana ndani ya Ezekieli 16,
Et j'ai continué à lire là aussi, et il est dit au verset 62.
na niliweza kuendelea kusoma mahali pale pale kunasemeka mstari wa 62, Ezekieli 16 mstari wa 62,
Ézéchiel 16, verset 62. Mais de mon côté, je conclurai une alliance avec toi,
nami nitaweka imara agano langu pamoja nawe,
que je suis le Seigneur.
nawe utajua ya kama mimi ni Bwana.
Verset 63.
Mstari wa 63,
Afin que tu te souviennes
hata ukumbuke
et que tu sois honteux et que tu n'ouvres plus la bouche
na kufadhaishwa, wala usifungue kinywa chako tena kwa sababu ya haya yako, wakati nitakapo kusamehe yote ambayo uliyatenda.
de ton opprobre quand je t'aurai tout ce que tu as fait. Voilà ce que dit Dieu le Seigneur.
Bwana Mungu anasema.
Je crois que si nous considérons ainsi tout ce que
Na amini ya kwamba kama tunaweza kuhesabia yote ambayo Bwana Mungu anayosema
il ne reste à aucun d'entre nous l'occasion d'en prendre
ndani mwetu, hamwezi hata kubakia hata nafasi
plein la bouche.
ya kuweza kukamata kinywa
Mais comme il est écrit ailleurs,
au kufungua kinywa. Lakini kama vile inavyoandikwa huko mbele au mahali pengine ya kwamba kama unataka kujisifu, ujisifu ndani ya Bwana, katika Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 31.
si quelqu'un veut se glorifier, qu'il se glorifie dans le Seigneur. 1 Corinthiens 1, verset 31. Il ne nous reste aucun d'entre nous, ni à aucun autre qui a fait l'expérience avec Dieu, qui est entré dans l'alliance avec Dieu
Na hakuwezi kubakia hata ndani mwetu, hata ndani ya hata mtu mmoja katikati ya yule aliyefanya mazoezi pamoja na Mungu, aliyeingia katika agano pamoja na Mungu
et qui y a été inclus.
na aliyeweza kuingizwa.
Il n'y a rien dont nous puissions nous glorifier, si ce n'est la grâce de notre Dieu.
Hakuna kitu tunaweza kujisifia ila tu neema ya Mungu wetu.
Nous nous tenons ou avons été déshonorés par Dieu. Je dois me rappeler, comme frère Branham l'a expliqué,
Tulikuwa tunaweza kusimama, tunaweza kuwa kama tuliweza kupata haya mbele ya Mungu.
a fait une alliance
Naweza kuisema kama vile ndugu Branham alivyoweza kuieleza, Mungu alifanya agano pamoja na Abrahamu bila hata shurti.
avec Abraham sans condition. Dieu n'a pas dit, je fais ceci et tu fais cela,
Mungu hakusema mimi ninafanya hivi na wewe fanya kile,
et aurait fait un marché avec lui, non.
na sio kwamba aliweza kufanya kitu fulani, mapatano fulani pamoja naye, hapana.
Mais Dieu a pris Abraham,
Lakini Mungu alikamata Abrahamu akafanya agano pamoja naye,
a fait une alliance avec lui, a donné des promesses, ensuite envoyé en voyage.
akampatia ahadi na kisha akamtuma katika safari.
Lorsque Dieu a donné la loi à Moïse et à Israël et a conclu l'alliance, c'était toujours tu dois et tu dois et tu ne dois pas, etc.
Wakati Mungu alipopatia sheria kwa Musa na Israeli na alipofanya agano, ilikuwa unapaswa, unapaswa na hupaswi, unapaswa, unapaswa na haupaswi kufanya hivi.
Et Dieu a fait pour la raison suivante, pour nous montrer
Na Mungu alifanya hivyo kwa ajili ya sababu ya kuweza kumuonyesha hali ya anguko, hali ambayo isiyoweza kukubalika,
l'état d'esprit, l'état impossible avec lequel nous ne pouvons pas tenir devant Dieu, celui de nous montrer devant Dieu.
hali ambayo kwa kimuonyesha hali ambayo haiwezi kusimama mbele ya Mungu, ili aweze kutuonyesha, ili nasi aweze kutufanyisha neema ya kuweza kuingia katika agano pamoja na Mungu ambayo aliyokuwa amempatia bila shurti na Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Dieu nous fait grâce pour que nous puissions à nouveau entrer en alliance avec Dieu qui a été donné inconditionnellement par Dieu, par Jésus-Christ notre Seigneur. Il a plu à Dieu de faire cela ainsi.
Ilimpendeza
Nous l'avons exposé ici, nous n'aurions jamais pu reconnaître que nous avons péché s'il n'était été écrit, tu ne dois pas faire ceci, tu ne feras ceci, et celui qui fait cela est coupable devant Dieu.
ilipendeza Mungu kufanya hivyo bila hata shurti. Na kama hatuwezi kutambua ya kwamba tulikuwa tumefanya dhambi, na kama angekuwa imeandikwa ya kwamba haupaswi kufanya hiki na kile, na kwamba yule anayefanya hiki atakuwa ameshindwa mbele ya Mungu.
Et c'est pourquoi les Saintes Écritures disent
Na ndiyo maana maandiko matakatifu yanasema
la connaissance du péché vient par la loi.
ya kwamba kujua dhambi inatoka katika sheria, Waroma 3:20.
Romains 3, verset 20. Si la loi n'était pas venue, nous ne saurions même pas ce qu'est le péché, mais nous ne saurions pas non plus ce qu'est le salut, ce qu'est le pardon, ce que signifie tout ces choses.
Kama sheria hangelikuja, hatungeliweza kujua dhambi ni nini, na pia hatungeliweza kujua wokovu ni nini, na neema ni nini, na msamaha ni nini, na hatungeliweza kujua mambo hayo yote yanamaanisha nini.
C'est pourquoi nous ne pouvons que remercier Dieu
Na ndiyo maana tunaweza tu kushukuru Mungu
qui s'est donné tant de mal pour l'humanité
ambaye aliyejitoa sana kwa ajili ya mwanadamu na aliyeweza kufata na mpaka sasa anafata njia
Et qui a suivi que nous ne pouvons comprendre
ambayo sisi hatuwezi kuelewa.
Et nous disons avec foi chemin que Dieu
Na tunasema kwa imani, hii ndiyo njia ambayo Mungu anayofuata pamoja nasi. Na hapa sisi sote tumekwisha kusoma pamoja naye kwenye mstari wa 59, Ezekieli 16.
Car ainsi parle Dieu le Seigneur,
Maana Bwana Mungu anasema hivi, nitakutendea wewe, nitakutendea kama wewe ulivyofanya, ulivyotenda, uliyedharau kiapo ukavunja agano.
tu l'as fait, serment, mais viendrai de
Mstari wa 16. Hata hivi nitakumbuka agano langu nawe kwa siku za ujana wako,
jeunesse. Et j'établirai avec toi alliance
nami nitaweka imara agano la milele pamoja nawe.
éternelle. D'une part, l'alliance du passé, ce moment-là,
Hapa kuna mambo mawili. Kuna upande moja, kuna agano lililopita kwa wakati huo likilinganishwa na Israeli,
se réfère Ensuite, j'établirai
na kisha inasema kwamba nitaweka agano pamoja nao la milele, yale ambayo Mungu aliyofanya ndani ya Kristo hapo Golgota, si ya muda mfupi, lakini ya milele.
mais Et nous sommes entrés
Nasi tumeingizwa katika agano hilo la milele pamoja na Mungu.
Dieu. Verset 61,
Kwenye mstari wa 61 inasemeka hapa, Ezekieli 16, Ezekieli 16 mstari wa 61, halafu utakumbuka njia zako
on aura honte
na kupata haya
quand je prendrai tes sœurs les plus grandes
wakati utakapopokea ndugu zako wasichana wakubwa wako na wadogo wako,
comme toutefois en vertu de conclue
na nitakupa hawa wawe binti zako, lakini si kwa agano lako. Mstari wa 62, nami nitaweka imara agano langu pamoja nawe,
je Et tu sauras que je suis le
nawe utajua ya kama mimi ni Bwana.
Nous pourrions nous plonger dans ce passage de l'Écriture.
Tunaweza kuingia sana katika andiko hili.
Vous pouvez me croire, j'ai toujours
Kwangu mimi, mnaweza kuniamini, mara nyingi ninakuwaka na hitaji ya kuweza kukumbuka
été dit
ya kwamba nilikuwa nimeambiwa ya kwamba nikusanyishie watu wangu ambao nilifanya agano pamoja nao kupitia dhabihu.
moi l'alliance du sacrifice. Il s'agit vraiment aujourd'hui
Zaburi mstari wa 15 mstari wa 5. Hapa inahusu leo taifa la Mungu ambalo linalokusanyika mbele ya uso wa Bwana,
qui est prêt
walio tayari ili waweze kukubali neno lake, maneno ya agano lake, na kuweza kuamini kwa moyo wao wote,
les paroles de l'alliance pas seulement des choses doctrinales,
na sio tu mambo ya kimafundisho. Ni vizuri,
c'est une colonne vertébrale,
hiyo ni mfupa ya mgongo,
n'est pas fait que de colonnes
lakini hatutengenezwe tu na mfupa wa mgongo,
pour former un corps.
lakini kuna viungo vingi vinavyounda mwili, na ndiyo maana ni lazima sana ili tuweze kukusanyika mbele ya uso wa Mungu na ili tuweze kujileta siku zote
Est nécessaire Dieu a
au kila mara mbele ya Mungu, tuweze kuonyesha mbele ya Mungu siku zote yale ambayo Mungu aliyofanya na kwamba aliweza kufanya agano pamoja nasi, na bila hata kujiweza kujiuliza au kuniuliza mimi au kujiuliza wewe, na sio kwamba tuweze kuwa hapa duniani, lakini kwa namna ya kuona kwa Mungu tulikuwa tumekwisha kuwa ndani ya Kristo, kwa maana ndivyo inavyoandikwa.
il a conclu mais du point de frère Branham
Na ni hiyo ndiyo ndugu Branham alikuwa akionyesha mara nyingi, tulikuwa ndani yake
nous étions lorsqu'il luttait
wakati alipokuwa akipigana Getsemani, tulikuwa ndani yake wakati alipokufa Golgota,
nous étions en lui nous avons été enterrés avec lui.
Tulizikwa pamoja naye
Nous sommes ressuscités avec lui.
Tulizikwa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye, tukachukuliwa mbinguni pamoja naye.
Si nous y sommes un jour,
Na kama tunaweza kuwa huko siku moja, tulikuwa huko tangu milele, kwa maana uzima wa Mungu haujawahi kuwa na mwanzo, lakini siku zote uzima wa Mungu ulikuwa na katika mawazo ya Mungu, ndani ya mpango wa Mungu tulikuwa
vie de Dieu commencé dans le plan de nous avons été là veut que nous soyons.
ndani na tulikuwa huko mahali ambapo anapotaka tuweze kuwa.
Le comprendre entièrement,
Na akose hamwezi kuelewa yote kwa ujumla, lakini ni hivyo.
c'est ainsi. Et parce que Dieu a conclu
Na kwa sababu Mungu
une alliance
alifanya agano lake binafsi, lakini kama anafanya hivyo nayo ni kweli, ni vizuri.
consultée,
Hatukuweza hata kuulizwa au kuulizwa maoni, na kijapokuwa tuliweza kukubali
reconnu. Nous incluait aussi et que nous
na hiyo agano tuliweza kuwa ndani, na tangu sasa tuko wa Bwana milele na milele.
désormais au Seigneur J'ai lu
Ninasoma
dans l'Ecclésiaste
ndani ya Mhubiri
au chapitre 6
kwenye sura 6
2 ou 3 versets du verset 10.
shairi 2 au 3
Du verset 10.
kwenye mstari wa 10. Mhubiri 6 mstari wa 10.
Tout ce qui est décidé d'avance. Et le sort
Kitu chochote kilichokuwa jina lake liliitwa zamani, nacho
fixé et
kinakuja kuwa ni mtu,
demander compte lui
wala hawawezi kushindana naye
fort que lui.
aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe. Mstari wa 11.
Il y a beaucoup de bavardages
Basi kwa kuwa kuna mambo mengi yanayoongeza yaliyo bure,
Quel profit l'homme en retire
mtu anapata faida gani?
12 Qui
Mstari wa 12. Maana ni nani anayejua yaliyo mema kwa mtu katika maisha yake siku zote za maisha yake yaliyo ya bure
ce qui toujours qu'il passe à l'ombre,
anayoishi
qui passe
kama kivuli?
comparable à l'ombre, car qui fait connaître à l'homme
Maana ni nani anayeweza kumwambia mtu nini ambayo itamfuata chini ya jua?
sagesse sans pareille.
Mnajua ya kwamba mtu huyu alikuwa na hekima iliyo ya kimaajabu hapa kwenye mstari wa 10 ya kwamba yoyote yanayofika yalitayarishwa tangu zamani, tangu zamani,
Longtemps, cela aussi a été souligné
na hayo nayo yaliweza kuonyeshwa, na sisi tunaamini uchaguzi wa Mungu ndani ya maisha yetu.
à la prédestination Verset 10.
Kwenye mstari wa 10,
Et dès le départ, on sait ce qu'il adviendra d'un homme.
ya kwamba tangu zamani walikuwa wakijua ni kitu gani kinaweza kufikia mwanadamu. Tunaweza kuamini hiyo. Yeye alikuwa akijua ni kitu gani kinaweza kufikia kwa mwanadamu. Tunaweza kuamini hiyo sisi zote.
Devrait poser des questions.
Sasa kwa nini naweza kuuliza Mungu maswali?
But l'histoire doit
Ni lengo gani la habari inaweza kuwa na kitu gani kama mambo yote yamekwisha kupangwa na Mungu?
c'est effectivement Dieu. Si c'est fixé,
Kama imepangwa,
je ne peux pas changer.
siwezi kubadilisha mambo.
Les choses de Dieu ne
Mambo ya Mungu,
les choses de Dieu ne sont pas détachées.
mambo ya Mungu haiwezi kutenganishwa, yanasimama imara, haiwezi kugeuzwa. Imefanyika hivyo na inapaswa kuwa hivyo vizuri vizuri. Kama tunaweza kutingiza au kuyageuza, ni kitu gani kinaweza kubaki?
Que resterait-il?
Hakuna kitu,
Tout s'écroulerait.
yote yanaweza kuanguka kama tunaweza kuyatingiza ambayo Mungu aliyoweka.
Parole
Sisi tunapaswa kusimama juu ya maneno kama hayo, na tunapaswa kushukuru Bwana Mungu kwa maana maneno haya yaliweza kuandikwa ili yatufundishe, yatufariji
écrite nous consoler et avertir
na kutuonya, ili tuweze kusimama imara na tuweze kusonga mbele ndani ya Bwana.
dans le Seigneur. Romains 15,
Waroma 15 mstari wa 4.
l'Ecclésiaste
Kwenye mstari wa 10 sasa
Ce qui arrive est déterminé longtemps à l'avance et dès le départ, on sait ce qu'il adviendra d'un homme.
We mstari wa 9 ya Mhubiri 10 na ya Mhubiri 6, ya kwamba yote ambayo iliyokuwa yamefika ilikuwa imepangiliwa kwa mwanadamu, yote yanapaswa kufika, na yote ilikuwa imepangwa,
Cela est certain. Que nous que nous serions ici aujourd'hui, que vous seriez passé dans ce pays, que notre frère serait venu, que nous serions tous sauvés.
na kwamba ilikuwa imepangwa ya kwamba mmepaswa kupita katika nchi hii, na kwamba ndugu yetu amepaswa kuja, na kwamba tungelipaswa kuokolewa.
Un divin.
Na hiyo yote ilikuwa ni chanzo ya kiungu, yote ilikuwa imepangwa.
Tout est oui, qui veut alors secouer et changer les choses?
Ndiyo. Sasa nani anaweza kutingiza na kuweza kubadilisha mambo?
Qui alors remettre les choses, détacher les choses?
Nani sasa ambaye anaweza kugeuza mambo, kugeuza au kuwatenganisha?
Dieu l'a remercie Dieu de l'avoir ainsi, là que notre est qui pouvait encore secouer et ébranler tout ce que Dieu fait ou peut-être le défaut, que ne se passerait-il pas alors?
Kama Mungu aliweza kuyapanga hivyo, tunaweza kushukuru Mungu kwa maana ni hivyo, na ni hapo ndipo imani yetu inaingizwa. Kama kuna mtu anaweza kutingiza na kuweza kugeuza ambayo Mungu anayofanya au kuweza kufanya mambo tofauti na yale ambayo Mungu anayopanga, ni kitu gani kinaugia kwamba nani anaweza kuwaza kwamba mambo hayo yanapaswa kufanyika?
Oui, les choses que Dieu a faites sont solides pour toujours et à jamais, éternellement, car il en a décidé ainsi.
Hapana. Ya mambo ambayo Mungu aliyofanya yanadumu imara milele na milele na inasimama imara milele na milele, kwa maana alikuwa ameamua hivyo, na ni kwa sababu ya hiyo, nami narudia tena, na ni katika mambo hayo ndiyo imani yetu yanasimama juu yake.
Et que notre foi repose et se règle nous quitte.
Na hapo sasa kutokuamini kuweza kutuacha, kuweza kwenda mbali.
Là où la foi nous saisit, l'incrédulité doit alors nous quitter.
Na hapo sasa kama imani inatushika, na hapo kutokuamini inapaswa kutuacha au kwenda mbali na sisi.
Mais certainement, car la foi et l'incrédulité ne peuvent plus former ne peuvent pas avec nous, car elles ne vont certainement pas ensemble.
Lakini kweli kweli, kwa maana imani na kutokuamini haiwezi kufanya makao yake pamoja, iko hivyo hivyo pamoja na sisi, kwa maana hayo haiwezi kutembea pamoja.
Il est encore dit ici au verset 10, et personne ne peut demander des comptes à celui qui est plus fort que lui.
Inasemeka hapa kwenye mstari wa 10, na hakuna mtu anayeweza kuuliza au kushinda yeye aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe.
Et c'est Dieu. Planifié une chose à l'avance et vie et la mienne,
Ni Mungu huyo sasa, Mungu aliyekuwa amepanga mambo yote tangu mbele, na hiyo kwa ajili ya uzima wako au maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu.
qui peut lui demander des comptes?
Nani sasa anayeweza kumuweza kushindana naye?
Nous avons tendance à nous fâcher avec lui.
Mara nyingi tunawazaka au tunakuwaka na hitaji ya kuweza
Pas de mal. Je n'ai qu'une chose avec le Seigneur qui m'émeut, pas par la prédication, pas seulement, mais que nous puissions sans même sentir sa présence d'une certaine manière.
kumkasirikia, na hiyo ndio shida sana. Mimi ninakuwaka na kitu moja kinachonigusa sana pamoja na Bwana, na si kupitia mahubiri na sio mafundisho, lakini tuweze kusikia uwepo wake kwa namna fulani.
J'aurais presque voulu dire sa présence d'une manière visible, comme c'était
Na ningelitaka ukose kusema ya kwamba kusema kuhusu uwepo wake kwa namna ya kuonekana, kama vile ilikuwa katika Agano la Kale.
dans l'Ancien Testament. La nuée de la gloire de Dieu est
Wingu ya utukufu wa Mungu ilikuja na ikakuja juu ya hema ya makutanio, na kila mtu aliweza kuiona, ilikuwa ya kuonekana.
sur la de la révélation et chacun l'a su. C'était visible. Chacun savait que maintenant, le Moïse, tout le monde savait, ce n'était pas une définition, mais lorsque cette nuée venait près au-dessus de l'entrée
Lakini kila mtu alikuwa akijua ya kwamba ni Bwana anazungumzia Musa, na kila mtu alikuwa akiiona, na sio haikuwa kama vile kitendawili, lakini kila mtu alikuwa akiona hiyo wingu ya utukufu, na kila mtu alikuwa akisimama katika hema ya kutania, na kila mtu alikuwa pale akijua kwamba Musa yuko hapo mbele ya uso wa Bwana Mungu, na Bwana Mungu alikuwa akimzungumzia.
de rendez-vous de la rencontre de révélation, Moïse est là-bas, devant le Seigneur, et le Seigneur lui parle. Lorsqu'il en sortira, il aura une parole de Dieu à nous apporter.
Wakati atakapotoka atakuwa na neno la Mungu la kutuletea.
Parfois, je me dis que ce serait bien si le Seigneur, si Dieu le Seigneur pouvait nous offrir une telle présence visible
Mara nyingi mimi nasema na kujiambia kwamba ingekuwa vema kama Bwana Mungu angeliweza kutufungulia uwepo kama huo ya kuonekana
de lui.
na
Avec Dieu, tout cela est possible.
kwake. Pamoja na Mungu hayo yote yanawezekana.
Je crois que ce soir encore, j'ai entendu quelque chose sur une cassette et Branham dit la chose bien connue du
Na amini ya kwamba jioni hii tena niweza kusikia kitu fulani kwenye kanda, na ndugu Branham anasema kitu ambacho kinachojulikana
plastron, et il dit
kwenye mambo hayo na kusema ya kwamba Mungu anakuwaka na uwezo mbili au uwezo tatu, anakuwaka namna mbili au tatu ya kuweza kukutana na mwanadamu.
Dieu a toujours eu une possibilité, ou même deux ou trois possibilités, de se faire rencontrer les hommes. Et il dit, l'une était avec le pectoral, c'est-à-dire ceci quelqu'un venait et apportait un rêve ou une révélation ou quelque chose, alors il devait se tenir devant le souverain sacrificateur et disait ce qu'il avait à dire, et si aucune lumière sur la querelle pectorale, la personne pouvait s'en aller honteuse.
Na anasema moja ilikuwa ni pectoral, ni kusema ya kwamba kama kuna mtu aliyekuwa akikuja na kuleta ndoto au ufunuo au kitu fulani, sasa angepashwa kusimama mbele ya kuhani mkuu na kusema yale ambayo alikuwa akitamani kusema. Lakini alipokuwa akisema yale ambayo nakutaka kusema, lakini kama nuru haikuwa anatokea katika hiyo pectorale, huyo mtu angepaswa kwenda akiwa na haya na apaswa kuambia kwamba ni mtu huyo ndiye anazungumza, lakini sio mtu huyo.
C'était alors Dieu qui parlait et non Dieu. Elle-même savait
Huyo mtu angepaswa kuambia kwamba ni wewe ndiye unasema, sio Mungu.
Na huyo mtu alikuwa akijua ya kwamba kama anapokea jibu ya Mungu au ni kimya ya Mungu kuhusu yale ambayo alikuwa akisema.
Personne pouvait
Kama mtu huyo angelikuwa akijua ya kwamba Mungu amenyamaza, huyo mtu angepaswa kwenda zake bila kusema kitu chochote.
tout rester
Na hapo sasa, kama ilikuwa ni ya uongo, giza ilipaswa kuwa na pale hakuwa jibu ya Mungu.
pas de réponse de Dieu. Aussi,
Na japokuwa watu pale walikuwa pale na watu walikuwa wanajibu kama Mungu alikuwa akisema, kwa maana Mungu wa kwake kunakuwa jibu wakati anaposema, na pale hanyamazake.
et cela tire nous frappons la poitrine en disant, Seigneur, nous avons, ça veut dire que nous avons présenté quelque chose
Na hapo sasa yale yanatukumbusha, na hapo sasa tunaweza kujipiga kifua na kusema Bwana, tunajua ya kwamba tumeleta mambo yaliyo yetu binafsi,
ce que nous devrions
yale ambayo tunapaswa kuwa nayo kwenye moyo.
si ce n'est pas déjà le cas.
Lakini kama siyo hivyo,
C'est ce désir-là de la présence
ni hiyo hitaji ya kweli ya uwepo ya hapo hapo ya Mungu
confirmation infaillible
na hiyo kushuhudiwa isiyoshindwa ya neno lake kupitia uwepo wake au kuonekana kwake.
par sa présence. Ce que frère
Na hapo sasa ninarudia tena yale ambayo ndugu Branham aliyosema, ili kusiwe mtu ambaye anayeweza kuwazia kwamba ninaitoa tu kwa nia yangu binafsi.
afin que personne ne pense que je le mon propre chef. Mais il prie aussi ainsi de tout et dit,
Lakini aliomba pia kwa moyo wake na kusema, Bwana, niruhusu jioni hii
permets-moi ce soir de montrer à chaque pécheur
ili niweze kuonyesha kwa kila mwenye dhambi aone njia ya wokovu, kwa kila yule aliyetakaswa aweze kugeuka yale ambayo unayotaka na aweze.
sanctifié devenir soit. Il présente ainsi devant ses requêtes au Seigneur avec le désir
Na hivyo sasa aliweza kuonyesha hizo mahitaji kwa Bwana akiwa na hitaji ya kilindi ndani ya makusanyiko ya kiungu ambayo ilitaka kuanza, na ni moja ya makusanyiko ambayo iliweza kupata sehemu ndani.
service divin. D'ailleurs, l'un de ceux auxquels j'ai assisté à l'époque, le service divin est quelque chose offrir,
Makusanyiko ya kiungu ilikuwa ni kitu fulani cha kuweza kutoa, ni kitu cha kuweza kutoa, kupana, cha kusema kwa kila mmoja, kuleta kwa kila mmoja iwe yoyote,
à dire, à apporter quoi à chacun qui est présent.
kwa kila mmoja aliyekuwa pale.
Et si nous avons tous le même désir.
Kwa hiyo nasi tunahitaji hiyo moja.
Nous ne nous réunissons pas uniquement pour
Hatukusanyike kwa ajili ya kuimba tu nyimbo fulani.
quelques cantiques qui font partie de l'ensemble, peu importe.
Nyimbo hizo zinaweza kuwa ni sehemu ya mambo hayo iwe yoyote, lakini hiyo haipaswi kuwa njoo lengo ya
De notre présence ensemble à
kukusanyika sisi sote hapa. Hapana,
une sainte insatisfaction doit s'emparer de nous jusqu'à ce
hiyo kutotosheka kwa ndani iliyo takatifu inapaswa kutushika.
par Dieu
Hiyo kutotosheka inayotoka kwa Mungu inapaswa kukaa ndani mwetu kwa kiwango tunaweza kusema kwa moyo ulio wa haki ya kwamba Mungu alikuwa hapa na kwamba alifanya hiki na akafanya kile.
où nous pouvons était présent et qu'il a ceci, cela. Nous avons parfois parlé de cela aussi.
Mara nyingi tuliweza kuzungumza kuhusu hayo pia.
Le Seigneur a-t-il tenu
Ni mahali gani Bwana aliweza kufanya makusanyiko hata mamoja, kukosekane hata kitu kimoja kinachofanyika hapo?
qu'une réunion
Mahali gani?
où il est entré dans une maison,
Mahali gani alipoingia bila kufanya kitu fulani? Mahali pote alipokuwa akiingia, wokovu ulikuwa ukionekana.
n'importe
Alikuwa akiingia katika nyumba, iwe kitu chochote.
un jour, une réunion, service divin,
Wakati alipokutanana na mtu, hakuna kitu ambacho kilikuwa kikosekana pale.
serve
Ni mahali gani hata siku moja ambapo Bwana alijifanya makusanyiko ya kiungu bila Mungu aweze kuwa pamoja na watu na kuwatumikia na bila Mungu kukutanana na wao?
désirons
Na ni hiyo ndiyo tunatamani au tunahitaji na tunatarajia ili Bwana aweze kukutanana na sisi leo pia.
et nous aspirons à ce que le Seigneur vienne nous rencontre aujourd'hui aussi. Quel est le chemin pour y parvenir?
Sasa ni njia gani ya kufikia kwa hayo?
La foi.
Ninapaswa kuwa imani.
Nous attendons que toutes les promesses s'accomplissent
Tunangoja ili ahadi zote zitimilike, na ni hiyo ndiyo tunayoona.
voyons. Si nous voulons être tout à fait réels,
Lakini kama tunataka kuwa wenye haki kwa ujao,
abstraction faite de toutes les choses merveilleuses que Dieu fait
tuweze kusahau mambo mengine yote, na tusiweze kusahau mambo ambayo Mungu aliyofanya yaliyo ya kimaajabu. Tuweze kushukuru kwa ajili ya hiyo. Na hapo sasa hatuna hitaji ya kutoshukuru au hali ya kutoshukuru, lakini tunapenda ili Bwana aweze kufanya tena ingine mara moja yale aliyofanya ndani ya kanisa lake, iwe yale yanafanyika katika Israeli, iwe yale yanayofanyika katika taifa zote au makabila zote, lakini yaweze kushukuriwa kama vile Bwana aliyosema ya kwamba wakati siku mwana wa mtu atakapoonekana itakuwa
Du temps de Sodome et Gomorrhe et comme au jour de Noé.
kama vile katika siku za Sodoma na Gomora na kama siku za Noa. Sasa hayo yote yako hapa, lakini hiyo sio yote, hiyo haiyatosha,
Ce n'est pas tout. Cela s'accomplit sans que nous ayons à faire d'efforts pour
na hiyo haina maana tuweze kufanya bidii yetu binafsi tuweze kuamini mambo yote ambayo yasiyokuwa na uhusiano pamoja na kanisa la Mungu aliye hai
toutes les choses qui ne sont pas rapport avec l'Église sans que nous ayons à y contribuer.
yanatimilika bila sisi tuweze kuweza kuweka bidii zetu binafsi.
Mais c'est là que nous arrivons au point important.
Lakini ni hapo ndipo tunafika kama vile lengo ya muhimu.
Que Dieu a promis à l'Église ne s'accomplisse absolument pas sans nous.
Mambo ambayo Mungu aliyoahidi kwa kanisa hayawezi kutimilika bila sisi, na ni hapo ndipo tofauti katikati ya ahadi zote zilizo za ujumla
Et c'est là la différence entre toutes les promesses générales dans tous les domaines.
katika hali yote yanatimilika
Elles s'accomplissent toutes sans notre intervention,
yote bila hata bidii zetu, bila hata sisi tuweze kuwa na imani ya hiyo au kuwa na imani fulani ya nguvu kuhusu mambo hayo.
que nous ayons besoin d'une foi puissante. Mais dans l'Église, rien de tout ce que ne se produit
Lakini ndani ya kanisa hakuna kitu cha yale ambayo Mungu aliyoahidi kinachoweza kutimilika
à moins que nous,
akose
afin que nous agissions conformément à sa parole, prenant Dieu
kama tunaweza kutimiza kupitia neno lake ndani ya imani, tukishika Mungu kwenye neno lake na tunapomshukuru kwa maana amekwisha kuyafanya ili baadaye aweze kuyatimiza.
sa parole et en le remerciant de l'action déjà afin qu'il puisse tout cela.
Mnaweza kuelewa hayo yote. Mambo mengine yote yanatimilika bila sisi, yanatimilika kwa kushoto na kwa kuume, yanatimilika kwa kushoto kwetu na kwa kuume kwetu, au tunaweza kusikia kwa namna iliyo ya kupitikana kwa nje yanapaswa kufanyika.
À droite, à gauche, ou bien à droite, à notre droite et à notre gauche, ou bien nous entendons connaissance de manière marginale, c'est des faits.
Lakini yale ambayo yanapaswa kufanyika kupitia kanisa inalingana na sisi.
Ce qui doit se avec l'Église dépend de nous qui faisons partie de l'Église.
Sisi tunayofanya sehemu ya kanisa.
Dieu ne pourra être efficace dans l'Église
Mungu atakuwa wa kuonekana ndani ya kanisa
l'Église elle-même, et cela signifie que tous les membres individuels doivent se mettre à disposition du Seigneur.
na kupitia kanisa alo lenyewe, na hiyo inamaanisha ya kwamba viungo vyote vya kanisa hilo vinapaswa kujiweka kwa upande wa Bwana.
Qui d'entre vous a déjà réfléchi à la manière dont nous devons nous mettre à la disposition du Seigneur?
Nani katikati yenu ambaye amekwisha kuwazia au ambaye ashaka kuwazia kwa namna ambayo tunapaswa kujiweka kwa upande wa Bwana?
Non pas que nous fassions des prévisions
Na sio kwamba tuweze kufanya mamipango, hiyo haitakuwa vizuri, lakini kwamba tuweze kutafuta na kupata kwa ndani uhusiano ya kila mtu binafsi pamoja na Mungu kwa kiwango ambayo kupitia hiyo uhusiano ya mtu binafsi ya kweli pamoja na Mungu muweze kuwa
mais nous cherchions et vivions intérieurement la communion personnelle avec Dieu qu'à partir de ce lien personnel réel avec Dieu, il puisse y avoir une direction, une conduite du Saint-Esprit au milieu de nous,
mwongozo ya hapo hapo ya Roho Mtakatifu katikati yetu,
afin que le Seigneur puisse se glorifier et confirmer sa parole.
ili Bwana aweze kujitukuza na kushuhudia neno lake.
Combien d'entre nous veulent repasser cela dans leur cœur?
Wangapi katikati yetu wanaotaka kuweza kuwazia hiyo katika mioyo yao na kuweza kuyawazia?
Mais il ne suffit pas que ou deux seulement
Na haitoshe ya kwamba wawili au watatu waweze kuyawazia, lakini tuweze kusema si sote Bwana, tuweze kuambia Bwana katika maombi, Mungu mwaminifu, tunataka ili kila ahadi ambalo ulilotoa kwa kanisa liweze kutimilika pia kupitia kanisa na ndani ya kanisa.
mais que nous disions simplement au Seigneur dans la prière. Nous voulons que chaque que tu à l'Église s'accomplisse elle et en elle. Nous sommes ici à ta disposition.
Tuko hapa kwa upande wako, basi tufundishe namna ya kuomba, tufundishe namna ya kuamini na kupokea kama vile unavyoitarajia kwetu.
Apprends-nous à prier, comme tu Que Dieu ne nous devra
Na waza ya kwamba Mungu
la réponse, qu'il répondra
hataweza kungoja jibu kwetu, lakini atajibu, kwa maana yeye alitoa ahadi bila hata shurti,
donner qu'il les simplement liés
na kwamba aliweza kuziambatanisha kwenye imani na si kwenye majira, lakini kwenye imani.
à la
Aliziunga kwenye imani.
dépendait
Kama ahadi za Mungu zingeliweza kulingana au kufatana na majira, hakuna mtu ambaye angeliweza kuziishi, na kila mtu angeliweza kuangalia majira.
ne les aurait vécus, aurait regardé
Hapana,
détaché de tout.
Ahadi za Mungu zinatengana na mambo yote, lakini pamoja na sisi, na ninaisema mimi binafsi,
Des circonstances
tunapaswa kujitenga na majira ambazo zinazotufunga,
nous lient l'aide de Dieu et comme nous
na kwa msaada wa Mungu, na kama vile tumekwisha kusikia jioni au weekend hii,
week-end, des liés du Seigneur, des prisonniers du Seigneur,
tuweze kuwa wafungwa wa Bwana, tuweze kufunguliwa, tuweze kuwa wafungwa wa Bwana, tuweze kuwa wafunguliwa pia kwa upande wa Mungu, ili sasa baadaye tuweze kufungwa pamoja naye na tuweze kufikia katika mapenzi yake, aweze kutimiza mapenzi yake na yeye aweze kutimiza kulingana na neno lake.
libérés de Dieu, Écrit dans 2 Corinthiens
Na ni hiyo ndio inaandikwa bila mashaka katika Wakorintho wa pili sura 1 mstari wa 20 na 21, ya kwamba ahadi zote za Mungu ni ndiyo na amina kupitia sisi kwa utukufu wa Mungu, naye hawezi kututoa katika ahadi hizo, kwa maana alituingiza ndani nasi ni sehemu ya hizo.
exclure comme parce qu'il nous a besoin de Dieu et de nous.
Sasa tunahitaji Mungu naye anatuhitaji.
Prenons donc cette parole à cœur.
Tukamate sasa neno hili kwenye moyo, tuweze kumshukuru kwa maana yote yanafanyika kama vile alivyoipanga tangu zamani.
Remercions-le que tout comme Et d'emblée, c'est
Na kwa ujumla ni hivyo ndivyo tunavyosoma katika
Ézéchiel, dans l'Ecclésiaste, pardon, Ecclésiaste
ndani ya Mhubiri 6 mstari wa 10.
que nous lisons,
Na ni hivyo ndivyo tunavyosoma kwamba hali ya mtu imepangwa na hakuna anayeweza kushindana na yule aliye na nguvu au na uwezo kuliko yeye.
et nul ne Verset 10. Je connais un homme
Mhubiri 6 mstari wa 10. Ninajua mtu aliyepigana na Mungu.
et il est écrit
Ninajua mtu aliyepigana na Mungu, na inaandikwa ya kwamba alishinda, akawa mshindi, na alikuwa Yakobo.
vainqueur. Il a lutté avec Dieu, lutté avec l'ange,
Yakobo alipigana na Mungu, alipigana na malaika Bwana
il est resté
na akawa mshindi. Mwanzo 32 mstari wa 28.
Et là
Mungu anafanya hivyo, anafanya hayo yote na aliyaongoza hayo yote kwa sababu ya rafiki yake Abrahamu, na akaleta baraka kwa wale wote ambao waliotembea katika nyayo za imani
qui ont marché sur qui ont cherché leur aide auprès de Dieu,
katika nyayo za Abrahamu,
qui ont trouvé leur
katika nyayo za imani ya Abrahamu, na waliotafuta msaada kutoka kwa Mungu na wakapata msaada wake, na kisha wakapata kimbilio, na nyuma wakapata baraka kutoka kwake. Hata Bwana aweze nasi kutubariki kama hivyo, ili siku moja nasi tuweze kusema ya kwamba hawa
les bénis,
ni wabarikiwa wa Bwana,
que sa présence
ili watu waweze kusema ya kwamba hawa ni wabarikiwa wa Bwana,
soit pas seulement en parole ou en prière ou en
ili tena uwepo wake iweze kuonekana, na sio katika nyimbo au maneno au katika maombi, lakini kwa namna isiyokuwa ya kushindwa, kwa namna ya uwezo, ili sisi na wengine wote nao waweze kufanya pia mazoezi
et d'autres le verraient.
na pia wengine waweze kuyaona.
Diront
Sasa kama tunaweza kuyatamani kwa kilindi na kama tunaweza kuyachukua katika mioyo yetu, Mungu iko na uwezo ya kutupatia zaidi ya hiyo na kuyatupatia kwa neema.
dans notre cœur grâce. Loué soit Son saint nom.
Jina lake takatifu lisifiwe.
Amen.
Amina.
Père céleste, je te remercie de
Baba uliye mbinguni, ninakushukuru kwa moyo wote
et précieuse parole.
kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
As placé dans les derniers jours, à la fin
Ulituweka katika siku za mwisho,
du dernier âge,
kwenye mwisho wa kizazi cha mwisho cha kanisa,
pour entendre maintenant
ili tuweze kusikia sasa ujumbe wa mwisho kupitia mjumbe wa mwisho,
le dernier messager pour recevoir le discours de Dieu et pour participer
ili tupokee mazungumzo ya mwisho na ili tuweze kupata sehemu katika kitendo cha mwisho cha Mungu.
Dieu Tout-Puissant,
Mungu mweza yote,
en ce qui concerne ton plan,
inayohusu mpango wako iko mbele yetu kama vile mpango ya mjengaji.
devant nous, comme le dessin du texte. Mais maintenant, Seigneur, viens prendre
Na sasa Bwana, kuja wewe mwenyewe
tous les outils,
uweze kuchukua vyombo vyote,
tous les artisans,
vyombo vyote,
et donne-nous tous ensemble compréhension et la vue d'ensemble
na utupatie sisi sote pamoja kuelewa na kuona mambo yote kwa ujumla,
et de ton projet
kuona kwa ujumla mpango wako katika siku hizi.
Accorde-nous la grâce
Tupatie neema
de ne pas penser que tout doit être fait par un
ili tusiweze kuwazia kwamba mambo yote yanapaswa kufanyiwa na mtu mmoja, lakini yote yanapaswa kufanyika na Mungu mmoja, na ni Mungu mmoja peke yake anayetenda kupitia sisi na kushuhudia neno lake.
et confirme ta parole. L'enseignement, toute
Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mafundisho yote na kwa ajili ya kuingizwa kwa kilindi katika neno lako na mapenzi yako.
Seigneur, qu'une pleine restauration
Bwana, acha kurudishiwa kwa ujao iweze kuonekana katikati yetu na pia katika kanisa lako lote nzima,
se manifeste au milieu dans toute l'Église comme confirmation tu es véritable,
kama vile kushuhudiwa ya kwamba wewe ni wa kweli na kwamba neno lako
ta parole et que ta parole s'est accomplie.
na kwamba neno lako limetimilika.
Bien-aimé, croyons de tout notre cœur que tu le feras et que ce faisant, tu ne passeras pas
Bwana mpendwa, tunaamini kwa moyo wetu wote ya kwamba utafanya hivyo, na inapofanyika
sans t'arrêter.
hautapita bila kusimama, lakini taifa la agano lako litakusanyika, na sio tu kwamba tuliweza kusikia, lakini tutaona ya kwamba Mungu ni hai na kwamba anashuhudia neno lake.
Ton alliance sera ça. Nous avons entendu aussi Seigneur, nous te prions pour notre frère qui retourne
Bwana, tunakuomba sasa kwa ajili ya ndugu yetu ambaye anayerudi Polonye na kwa ajili ya dada yetu mpendwa ambaye
pour notre cher qui revient aussi avec qui retourne aussi avec son fils.
anayerudi pia na mvulana wake.
Seigneur, nous te prions de les bénir et d'être avec
Bwana, tunakuomba uweze kuwabariki na uweze kuwa pamoja nao. Bwana,
Va devant eux, place-les
uende mbele yao, uwaweke huko ili waweze kuwa baraka, na ufanye ili nao pia waweze kushuhudia,
être une bénédiction aussi, même si c'est dans la faiblesse,
hata kama ni katika udhaifu, kwa maana wewe uko mwenye uwezo sana, ili uweze kutenda kupitia vyombo vidhaifu.
instruments. Seigneur, nous te remercions
Bwana, tunakushukuru
pour tous les frères, pour toutes les sœurs, de l'Est
kwa ajili ya wandugu wote na kwa ajili ya wadada wote wa mashariki na wa magharibi, wa kusini na wa kaskazini.
Sud,
Bwana,
toi qui nous as donné le
wewe uliyetupatia heri ya kuweza kusikia, ya kuamini
et de recevoir toutes les paroles de l'alliance, accorde-nous la grâce, ouvre nos yeux foi, nous puissions
na kupokea maneno yote ya agano, utupatie neema, fungua macho yetu ya imani ili tuweze kuona utukufu wako na kuona kushuhudiwa, kwa maana ni wewe ndiye utakayeitoa.
voir la car c'est toi qui la donneras.
Convaincus
Tunakubalishwa sana kwa ajili ya hiyo.
n'arrivera ni à Israël ni au monde entier arriveront à ton épouse.
Yale ambayo haitafikia kanisa lako, samahani,
Seigneur, fidèle, époux,
yale ambayo haitafikia Israeli na ambayo itafikia ulimwengu itafikia kwa kanisa lako, bibi harusi.
nous te remercions. Prends-nous avec toi, fais de nous des prisonniers de Jésus-Christ, notre Seigneur.
Bwana mwaminifu, Bwana harusi wa nafsi zetu, tunakushukuru. Utuchukue pamoja nawe, tufanye kuwa wafungwa wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mets ta volonté dans nos cœurs et ajoute-y
Weka mapenzi yako ndani ya mioyo yetu na uweze kuongeza juu yayo
puissance afin qu'elle puisse être exécutée pour l'honneur et la gloire de ton nom, pour ta
nguvu zako, ili mapenzi yako yaweze kutimizwa kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako na kwa ajili ya
satisfaction.
kutosheka kwako.
Seigneur, nous sommes ici.
Bwana,
Arrache-nous aux circonstances et lie-nous.
tuko hapa, ututenganishe na majira na utufunge na wewe,
Que nous soyons sous un seul joug avec toi, Seigneur.
ili tuweze kuwa chini ya nira moja.
Nous te remercions pour cela.
Wewe Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo.
Nous pouvons dire, y croire.
Tunaweza kusema, tunaweza kuiamini.
Nous pouvons déjà y croire. Alléluia.
Haleluya!
Et nous te glorifions et nous te louons.
Na tunakutukuza na tunakuabudu.
Satan est le grand trompeur et le grand menteur.
Shetani ndiye mdanganyifu mkubwa na mwongo mkubwa.
Toi, ô Dieu, tu es véridique.
Wewe Mungu, wewe ndiwe wa kweli, tunakushukuru.
Nous t'en remercions. Tu es fidèle à ta parole et tu l'accomplis.
Wewe ni mwaminifu kwa neno lako na unalitimiza.
Seigneur, aide-nous tous et nous serons aidés et bénis-nous et nous serons bénis.
Bwana, tusaidie sisi sote, nasi tutasaidiwa, na utubariki na tutabarikiwa.
Adoration à ton nom.
Maabudu iwe kwa jina lako.
Amen.
Amina.